Ni kwamba ni ukweli usiopingika kuwa mishahara ya wafanyakazi katika taifa letu bado ni midogo ukilinganisha na hali halisi ya maisha ya wafanyakazi. Mishahara haikidhi mahitaji ukilinganisha na kupanda kwa gharama za maisha. Tunaomba serikali kupitia Mei Mosi hii kwa jicho la kipekee kabisa iongezwe mishahara na kuboresha maslahi kwa wafanyakazi, kwani ni muda mrefu sana mishahara haijaongezwa, takriban miaka 5 sasa. Kwani kutoongeza mishahara kwa wafanyakazi muda mrefu kunapunguza morali kwa wafanyakazi na kusababisha huduma zinazotolewa kuwa duni zisizo na viwango stahiki. Baadhi ya watumishi kutolipwa madeni yao ya uhamisho wanapohama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Mbili, baadhi ya watumishi kutopandishwa madaraja kwa muda mrefu. Baadhi ya waajiri kutokulipa nauli za watumishi na mizigo yao pindi wanapostaafu na kupelekea usumbufu mkubwa kwa wastaafu hao. Baadhi ya waajiri kushindwa kufanya mabaraza ya wafanyakazi, jambo linalowanyima haki wafanyakazi. Kodi katika mishahara bado iko juu kulinganisha na kipato. Baadhi ya watumishi kufanyishwa kazi siku za mapumziko, yaani Jumamosi. Pamoja na changamoto hizi, sisi wafanyakazi tunakuahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii zetu zote kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Mara nyingine tena katika sherehe hizi wafanyakazi bora na mahiri wametambuliwa na kupewa tuzo. Mnastahili pongezi kwa kufanya kazi kwa bidii. Kuhusu mishahara ambayo mmesema kwa uzito mkubwa kwenye risala yenu na hasa kauli mbiu ya maadhimisho haya yanazungumzia maslahi bora, mishahara juu, kazi iendelee. Muwe na subira, kwani serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuboresha maslahi ya wafanyakazi na kwa kuanza kwa kuidhinisha upandishaji wa vyeo vya watumishi wa umma nchi nzima. Tayari watumishi hasa wa halmashauri za wilaya tayari mmeanza kurekebishiwa madaraja, na sidhani kama wote mmepata taarifa, wengine mmepata taarifa. Uongo kweli? Kweli. Limeanza zoezi la kupandisha madaraja, wote wanaostahili wataitwa kwa afisa utumishi, watapata barua zao. Tayari zoezi hilo limeanza sehemu nyingine tangu jana. Nipende kusisitiza hapa kwa waajiri kupitia na kuhakiki madeni yote yanayohusu uhamisho na kuwarejesha watumishi wastaafu makwao. Hapa napenda kuwakumbusha waajiri kuwa hata sisi ambao ni watumishi wa leo pia ni wastaafu wa kesho. Ukimsumbua mstaafu malipo yake leo, basi jua kuwa na wewe utasumbuliwa kesho utakapostaafu. Pia kuna waajiri katika halmashauri wanachelewesha ulipaji wa fedha za likizo hasa kwa walimu bila sababu za msingi. Nitumie fursa hii kuwaelekeza waajiri kuhakikisha watumishi wanalipwa fedha zao. Aidha, taasisi zote za serikali zinazozalisha madeni ya watumishi zitumie fedha zake za ndani kulipa madeni hayo badala ya kupeleka serikali kuu.